Kamishna wa eneo la Nairobi James Kianda amewaonya wakazi wa jiji la Nairobi wanaozuru bustani mbalimbali wakati huu wa sikukuu ya Pasaka dhidi ya kupuuza masharti yaliyotangazwa na serikali kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Kianda amesema jumla ya watu 190 walikamatwa jijini Nairobi siku ya Alhamisi kwa kukiuka masharti hayo na watafikishwa mahakamani Jumanne ijayo. Uchunguzi uliofanywa na Channel One umeonyesha kuwa wakazi wengi ambao kwa kawaida hufurika katika bustani mbalimbali waliamua kusalia nyumbani kufuatia kuongezeka kwa maambukizi.
Huku ulimwengu ukiadhimisha Ijumaa Njema, barabara za jiji la Nairobi zilikuwa na shughuli japo sio nyingi sana. Biashara nyingi hasa maduka yalifunguliwa huku wakazi kama kawaida wakijitafutia riziki ya kila siku. Sekta ya uchukuzi pia iliendelea na shughuli kama kawaida. Wakazi wa jiji waliokuwa na mipango ya kujivinjari katika bustani mbalimbali wakati wa wikendi hii ndefu watalazimika kuwa macho, kwani kamishna wa eneo la Nairobi James Kianda ameonya kuwa maafisa wa usalama watawakamata wale watakaopatikana wakipuuza kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
We would avoid going to the parks, but we would expect that our people would still want to celebrate. We have places where you can be able to wash your hands. As much as is possible, let us wash our hands there. Let us sanitize. Let us also make sure that we keep a distance between ourselves and our friends.
Kianda amesema maafisa usalama wako macho kuhakikisha kuwa masharti yaliyotangazwa yanazingatiwa, hasa kaunti zilizoorodheshwa kuwa na maambukizi mengi.
We have already started. We will be on the watch to ensure that the distances that have been prescribed by NTSA and our Department of Transport are also observed.
Kwa kawaida wakati wa sherehe za Pasaka familia hufika kwa wingi katika bustani ya Uhuru na maeneo ya kujivinjari na kufurahia, lakini wakati huu mambo ni tofauti kabisa. Uchunguzi uliofanywa na Channel One umebainisha kuwa wakati huu familia nyingi ziliamua kusalia nyumbani.
Watu wanakuwa wamepanga laini waking'ang'ania hizi boat, kubebwa na hizi boat. Leo nimeshangaa siku ya leo ati unaona hakuna laini pale.
Johannes Ombiti ambaye anafanya biashara ya kupiga picha katika bustani ya Uhuru ni mwingi wa masikitiko. Kufikia saa 9 alasiri wakati tulitembelea bustani hiyo, alikuwa amepiga picha moja tu.
Huwa tunaweka bana ya kuonyesha Easter, Happy Easter. Hata watu wanatupangia line kupiga picha, family wanatokea huko kutoka church, wanateremka huku wengi sana. Lakini leo nimeshangaa bana, hey, huoni hata watu.
Maoni sawia yalitolewa na wafanyabiashara wengine ambao wakati kama huu biashara yao unoga.
The other times we used to hike. It was our peak time. We used to charge more than the normal rates, but now even we are going below the normal rates.
Lazima tungekuja juu tunahitaji kulipa nyumba, kukula.
Na wengine waliofika kusherehekea siku hii walionekana kutokuwa na habari kuhusu tishio la virusi vya korona kwa maisha yao. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.